Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa makamu wetu kutoka Zanzibar, waheshimiwa marais wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu, waombolezaji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Nimesimama kwa salamu fupi za shukrani tu. Tumesikia maneno mengi ya upendo na historia kutoka kwa viongozi wetu ambayo kwa kweli kama familia yametufariji sana. Tunawashukuru kwa maneno yenu ya leo ya busara, lakini pia tunawashukuru kwa jinsi ambavyo mmeshiriki nasi pale nyumbani Masaki kuja kumsalimia mama na familia. Mmetupa joto, tunawashukuruni sana sana. Baba alikata mauti, alipata mauti siku ya Jumamosi, lakini kwa kweli tunasema tulipokea hili kwa moyo wa amani. So baba aliugua kwa muda mrefu, na kama mnavyosema washuhuda wote nyie, baba ni mpambanaji kwa kweli, alipambana sana mpaka dakika ya mwisho, lakini kwa waliotokea tunasema yote ni kazi ya Mungu, na kama familia tumepokea kwa amani kabisa. Tunasema wacha baba akapumzike. Lakini katika vita yake hii ya kupigana maisha yake, lazima niseme kipekee, naomba sana kutoa shukrani za familia kutoka moyoni kwetu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Niseme ukweli kutoka moyoni, kama isingekuwa Mama Samia Suluhu Hassan, baba yetu asingefika hata hiyo juzi. Mama Samia kwa familia yetu amekuwa ni ndugu, amekuwa ni mama mzazi, amekuwa ni mlezi wetu. Kwa kweli hatuna cha kumlipa. Tunamshukuru sana sana kutoka moyoni. Siku anaondoka kusafiri kuelekea Italy siku ile asubuhi, tayari hali ya baba ilikuwa imebadilika, lakini alimtuma mkuu wa majeshi CDF, alikuja pale akawa anampa update kila baada ya nusu saa mpaka mauti alipomkuta baba saa 8 mchana. Tulikuwa na mkuu wa majeshi amesimamia kupigania maisha ya baba. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Nimalizie, huu msiba sio kwetu, sio ukoo wa Lowassa peke yake. Kama wengi walivyokuwa mashuhuda, baba amekuwa mlezi, amekuwa mzazi wa watu wengi. Tunasema tena, tunarudia, watoto na wazazi ambao wanashiriki kwenye shule za kata leo wanaomboleza. Watoto na wazazi ambao wanakunywa maji kutoka Lake Victoria leo wanaomboleza. Watoto na wazazi ambao leo wanasomesha watoto wao pale UDOM leo wanaomboleza. Tunasema tunashukuru kwa zawadi ya maisha yake. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Mjane wa marehemu Mama Regina Lowassa na wanafamilia, Mheshimiwa Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete, Rais mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Shein, Ali Mohamed Shein, samahani, mawaziri wakuu wastaafu, tambua uwepo wa Mheshimiwa Joseph Warioba na Mheshimiwa Frederick Sumaye, Waheshimiwa mawaziri na viongozi mbalimbali mliopo hapa, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu jamaa na marafiki wa marehemu, Ndugu wa Tanzania wenzangu, ndugu waombolezaji, mabibi na mabwana, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria hapa kwa madhumuni ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu marehemu Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyefariki dunia tarehe 10 Februari mwaka huu. Kwa hakika nchi yetu imepata msiba mkubwa kufuatia kifo cha mpendwa wetu huyu kutokana na mchango wake mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu wakati wa uhai wake katika nafasi mbalimbali za utumishi na uongozi. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwa niaba ya wananchi wote wa Zanzibar, nachukua fursa hii kutoa salamu zetu za pole kwa wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kutokana na msiba huu mkubwa wa mpendwa wetu. Ndugu wananchi na ndugu wanafamilia, kufuatia msiba huu mkubwa kwa nchi yetu, napenda kutoa salamu za pole vile vile kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wananchi wote wa Tanzania kwa kumpoteza mpendwa wetu. Kwa hakika wakati wa uhai wake mimi binafsi nilijifunza mengi kutoka kwake, yakiwemo uzalendo, uwajibikaji, ushirikiano na watu wa makundi mbalimbali na kuweka mbele maslahi ya nchi. Nilifanya naye kazi kama waziri mwenzangu katika serikali ya awamu ya tatu chini ya hayati Rais Benjamin Mkapa, na kama kiongozi wangu akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya nne chini ya Rais Jakaya Kikwete. Ndugu wananchi na ndugu wanafamilia, namna bora ya kumwenzi mpendwa wetu marehemu Edward Lowassa ni kuendelea kuyaishi maono yake ya uzalendo na uwajibikaji ili iwe dira ya kuzidi kujenga umoja na kupiga hatua za maendeleo katika nchi yetu. Msiba wa mpendwa wetu marehemu Lowassa uendelee kutuunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja. Namalizia salamu zangu kwa mara nyingine tena kutoa pole kwa wanafamilia, ndugu na jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa kifo cha mpendwa wetu marehemu Edward Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi na ijalie familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki kuwa na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Asante.